Watu wengi wanafikiri dhambi zimekatazwa mwezi wa Ramadhani tu. Wengi kusali watasali Ramadhani, baada ya Ramadhani kisha hawana tena ibada. Na wale kupiga piga vitu ndio ule mwezi ukionekana tu wao tayari wameshaanza shughuli zao. Ukitaka mafanikio katika vitu vingi, zingatieni vitu vitatu. Cha kwanza ulimi, cha pili tumbo lako, na tatu sehemu zako za siri. Ukiweza kudhibiti vitu hivi vitatu, we mambo yako kwa Mwenyezi Mungu ni mazuri. Na Mwenyezi Mungu ana sifa zake. Tizameni Mwenyezi Mungu alivyokuwa na sifa zake. Jina la kwanza la Mwenyezi Mungu ni Rahman, la pili Rahim. Uwezo wake na ukubwa wake kajipa jina la tatu Al-Malik. Hakuanza kusema mimi ndo mkubwa mnisikilize, kaanza na Rahman. Na kwenye Suratul Fatiha kaanza hivyo hivyo, Rahman, Rahim, Malik. Maana yake nini? Ukipiga toba ataanza jina lake la kwanza na jina lake la pili. Msamaha wake na urahimu wake ni mkubwa zaidi ya adhabu zake na makali yake. Kwani Mwenyezi Mungu anatupenda, anatupenda, anajua udhaifu wetu, na mwenyewe anasema pamoja na sala na ibada mnazofanya tutaingiza peponi kwa matakwa yake mwenyewe. Hii haimaanishi ujimwage, hapana. Ni kipimo na mitihani aliyotupa. Sasa taasisi hii inaelekea ni bado changa, lakini imeanza kwa spidi ya 5G, ili tuwapongeze vile vile kwa namna mbojiweka. Niwaombe tukubaliane, Qur'ani iliyosomwa hapa naye msindikize mzee wetu Mzee Mwinyi, Mwenyezi Mungu alivyomchukua hivi karibuni. Itusaidie na sisi kwa Qur'ani zilizosomwa kwa ukamilifu na kwa kupendeza na vijana wetu.